Na tuko Mombasa ni kwa ajili ya anniversary ya wana hapa. Kwa hiyo mimi nitakuwa napatia nafasi waweze kuzungumza kwa hichi ambacho kinajiri, alafu baadaye tutakuwa tunafuatia na maswali yetu kutokana na hiki ambacho kinaendelea siku ya leo. Karibuni ba.
Asante sana Nyota. So jana ilikuwa anniversary yetu. Jana ndo tumenunua gari. Ya, tumenunua gari jana but unfortunately hatukufanya video, imebidi tufanye leo because tulimaliza very late.
It's yesterday.
Eh? So leo tumefanya video ready on YouTube, hatukufanya surprise eh? Juu kikweli tungedanganya Wakenya. Unajua hii ni kitu ambacho tumefanyia kazi sisi wote, tumeshirikiana na Eve and at the end of the day hizi ndo results tumepata. So hainge make sense eti sijui mimi kumsurprise ama yeye kunisurprise because najua watu wengi watasema hivyo, mbona hujamsurprise? Na sasa ningemsurprise nani? Ama ungenisurprise?
Okay, if it was to be a surprise, I could be the one surprising him because it's his own car. Najua yeye ndo anapenda sports car, alikuwa anataka sana Mercedes Benz, then later akasettle on a Crown, but tukaona tukisema yenyewe ni surprise itakuwa ni uongo cause each and every one of us tumekuwa tukiwork towards it cause unajua sisi ni familia, bado hatujafika hiyo point ya mtu kufanya vitu kivyake kivyake, we doing things together, so pengine surprise itakuja in the future, si ndivyo?
Eh, lakini pia singekubali unisurprise.
Kwa nini? Kwa sababu niseme anasemanga hawezi kubali surprise juu watu watamjudge online, juu hajui kureact, hajui kureact after the surprise, ati hatafurahia, then watu wataanza kusema amebaiwa, hajafurahia, hana pesa.
Wanapenda. Ah, watasema sina pesa, oh, unabaiwa.
You know, there's so many propaganda online, but I want people to believe we are a family and we work together, and yeah, that is it. But mimi bado nangoja surprise, hata wakisema huna pesa lakini umenunua, mi nangoja.
Gani?
Ah, si Lexus.
Eh, hiyo ni 20.
8, 15 million, 25 million, depending on the 2020.
Na wanasema ni itakuwa 2020.
Sasa tuko 2022, 2020, 2020 some yenye tutakuwa sasa huo mwaka. But anyway, majaliwa.
Sure.
Yes, kutokana na hilo bana, pengine watu walikuwa wanatarajia kwamba siku ya leo tungepata kumwona Trevor pengine atakuwa na propose kwa Mungai Eve, kwa sababu the story ambazo zilikuwa zina trend within the week na ni kwamba watu wanauliza sana kwa mmekuwa mkikaa muda mrefu sana hivyo, lakini hatujaona vitu kama hivyo.
Ah!
Alafu again tunaona Valentine inakuja, pengine itakuwa one of these things ambazo tutakuwa tunazingatia pengine kufanya proposal.
Ah, kikweli nilishasema ile siku na bado nitarudia. Bado si kwa ubaya. Unajua kuna watu wanachukulia kama ni kwa ubaya.
Anakuja DM kukupea advice.
Eh, wanakuja DM kunipea advice. Kwanza kuna mshenzi fulani aliniambia, "Kaka, mimi nakwambia huu mtoto mpe mimba atulie." Alisemaje? Mzime na mimba. Achukue sister yake amzime na mimba tu. Unajua? So mimi na feel, acha nichukue.
Sorry.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Pole. Na, mimi na feel ni bado ni mapema.
Okay, mi
Lazima tujipange because to be honest sisi bado ni wayoung. Eh? Unajua issue ya watu pale online wanaona sasa sisi tuko na do, tunaweza fanya anything, tunaweza pata watoto sasa hivi. Bro, kupata mtoi, first of all, mtu wako kwa career kama yetu inamzima for 2 years. Sai, mtu akipata mtoi akiwa kwa media inamzimanga for 2 years, hiyo watu wanajua. So mtu kama Mungai Eve sasa hivi ndio channel yake ina grow. Sasa ndio career yake iko at the peak.
ndio tunaanza.
Akijoke anaenda chini, akikuwa serious anainuka na anaenda. So 2 years bro, sio muda mchache sana, itakuwa imemuaffect sana, unajua. Yeah, so that's why mimi na feel sasa ni mapema. Alafu kikweli bado mimi ni mchanga, niliwaambia mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 19.
Uongo, uongo. Ah.
Sasa hivi hata nikioa bro, mi nitatoroka. Mi bado ni kijana mchanga. So wangoje nikomaa kiakili, nifike kama 25.
Mbona sasa hivi hujatoroka bado?
Hatujaoana.
Tunaishi pamoja.
Kuishi pamoja si kuoana.
Na sasa tofauti ni gani?
Tofauti ni ikiwa ngumu, unajinini tu. Ikiwa ngumu kama vile unakubali simu yangu.
Hapana, nini iko na ngati.
Ikiwa ngumu unakubali. So to be honest, saizi bado sisi ni wayoung.
Okay, me personally, I feel like the fact that tuko online, people tend to ignore about our age. People tend to ignore we are still young.
Wao wako na expectations zao zenye wametusetia, mnafaa mfanye hivi, mnaishi pamoja, mnafaa mpate watoto. And by the way, mimi kila mtu mwenye ukuja kwa DM yangu sijui za sijui nini, I normally block and I will talk to you, nitakubash vizuri sana because I feel like it's so wrong to ask someone to get a kid, yet each and every month you don't deposit anything to their account.
Alafu
So wacha mtu ajipange kivyake, hata ujui mbona mtu apati mtoto. Pengine ashai kupata mtoto akatoka, pengine hata hana uwezo wa kupata mtoto. So it's not a good thing.
Kuna msichana aliniambia niko infertile.
Yeah, it's not a good thing. Hajui, anyamaze tu, yeah, hajui. It's not a good thing to keep on asking people to get kids when they are not ready. Yeah.
So nilikuwa nasema
I think people ignore because we are just young. Wanaona sahi tumeanza kupata tupesa tupesa, wanafeel kuna vitu tunafaa tufanye. Wanasahau bado we are still young. Me personally I'm 21, ako 22, asiwadanganye.
ako 19.
So we're still young.
Yeah.
Okay, swali langu la mwisho before nipishe wenzangu pale. Tunaona kwamba leo ni anniversary lakini mmefanya kitu kama hiki. Huyu nini, wiki kadhaa tu zinakuja hapo inaitwaje Valentine, siku ya Valentine, labda mipango ya Valentine pengine tutatarajia vitu vyovyote vingine. Ma surprise.
Tujibu.
Bado hiyo sijapangia lakini nitafanya kitu.
Amazing.
Yeah.
Shukran.
Trevor, kwanza kongole kwa sababu Kiswahili chako kimesafishika kabisa, uko vizuri. Je, wanasema kwamba muliamua kufanya hii anniversary Mombasa kwa sababu huku ndio kwenye familia yenu. Je, ni kweli? Kwa nini msingefanya Nairobi?
I think,
Anniversary yetu by the way bado hii, okay, date 26 ndio ilikuwa anniversary yetu, but hatujafanya anniversary.
yeah.
Anniversary yetu itakuwa date 30, tunaenda Nanyuki.
30 to 30, hiyo wiki ya from this weekend to next week.
Ikiendelea. Yeah. Yeah. So hii tulikuwa tumekuja huku, tulikuwa tumekuja kwa sababu ya hii gari ilikuwa imefika port, that's why tulikuwa tumekam.
Yeah.
So ikapata pia ndo date 26 imefika. Yeah, so hii si anniversary celebration. Anniversary yetu iko from date 30 Nanyuki. Yeah.
Celebration, that is. The date is it was yesterday. That's when we marked 2 years, but celebration zinakuja. Wangoje tu.
Congratulations tena.
Thank you.
Naam, Eve Mungai sana Mombasa.
Yes. Asante.
Na pia tukiweza kuangalia watu walikuwa na kutroll sana down the line wakisema kuwa you're not appreciating Trevor. Ni kama like unamdisa for what he's doing. Like sometimes you guys when you're doing stories on Instagram, you attack him. It's like you're attacking him. People are really trolling so much harshly about you. What is your take on that?
I believe the relationship is between two people. I'm the one who is dating Trevor. He's the one who is dating me. It's not the public that is dating us. Unajua, people feel so entitled to come and comment about something. They know nothing about us. They know nothing apart from what we put there that we want them to know. Unajua, people will always talk. And I think outside watu wako in very boring relationships. Juu mimi, people tend to feel like because I'm a public figure, I cannot joke with Trevor. Siwezi mwambia kama miwani haimtokei vizuri, sifai kumwambia. Mi ni demu yake. Apart from me being a public figure, I'm supposed to tell him the truth. So I feel like people are just entitled to people's life. People feel they have authority to say something. Na pia I feel like watu hapo nje, they are in very boring relationships. They can't even joke with their partners, because for us we always joke. Hata yeye kuna vitu zenye anaweza, okay, normally Trevor is not so talkative like me. Me, I'm talkative, but pia yeye huongea, si ati ni mpole, but mimi huongea sana. So you find that pia yeye huwa ananijokia nini, but because me I'm on the limelight, kila mtu macho yote iko kwangu, they always look for mistakes. Hata tukimaliza hii video, hata ninyamaze nisiongee, yani niko hapa nimenyamaza siongei, hakutakosa story, kutasema Eve amesikia wivu juu Trevor amepata gari, hata that's why haongei.
Watasema unaringa uongei.
People will always talk, by the way, and relationship is between us. So mimi mwenye anasikia ananyonga sana nataka kuongea, let them talk, but so long as Trevor is not complaining. Ama you are complaining, ausemi,
Ni kama hizo comments na mimi ndo nazirushaga.
ama wewe ndio unaziandika?
Niko na Swedo.
Na pia tukiangalia, thank you for that, for answering that. Pia tukiweza kuangalia, you decided to change the model of the car. Ni the model ama ni nini? The type.
The type, yeah.
Maybe mnaweza tuambia kwa nini, because tumeweza kuangalia kwa channel yenu ya Insta, sorry, ya YouTube mmeweza kupost, but tujapata specific reason, yani so much why. No, it's a big surprise that people have been really waiting for, but then what we were expecting something like unajua Mercedes nini. So you can tell us why did you guys decide to change?
Crown is also a Mercedes Benz, yeah, Toyota. So It's also Mercedes Benz. But Trevor really wanted a Mercedes Benz. But being our first car, we had to, lazima tungefikiria vitu kadhaa. Hatujai kukuwa na gari, hatujawahi. Na pia yeye, he's a new driver. So we decided we get a Toyota.
The reason tuliamua kuchukua Crown ni juu ya budget. Alafu pia nasikia si poa kuanza na gari kama Benz juu ya mi ni new driver, naweza gongesha bila kujua, unaona? Na cost ya parts ni expensive na vitu kama hizo. So pia niliconsider vitu kama hizo, that's why nilichange. Mkiona the first time tulikuwa tumechukua Benz, but hatukuwa tumeanza story ya payment. Ile video ilikuwa online, wasee wamesema tumebuy, haikuwa tumebuy, ilikuwa tu nimeipeleka road test. So after hiyo ndo niliambiwa si poa kubuy Benz gari ya kwanza, chukua Toyota kwanza, ulearn barabara, this and that. And that's why niliacha, nikaamua ku import Crown. Yeah.
Nice, thank you so much.
Labda sorry, sorry.
Eve, swali langu la mwisho kwako Eve. Tukiweza kuangalia umeweza kupata a lot of endorsements na pia tulikuwa tunashangaa je, watu wengi wameweza kukufuata, like media houses wameweza kukufuata ili uweze kufanya kazi na and what was your take on them?
Okay, people to work with me as a media personality, it happened way back before when I started actually, before hata nifike 50,000, even before brand Mungai Eve ikuwe kubwa. People, hiyo ndo time watu walikuwa wanani approach. But right now, it's very hard to find a media house ikini approach because to be honest, the kind of amount we get from the channel and from endorsement, it's actually a lot compared to something that someone can be willing to pay me in a monthly basis. Yeah.
If kuuliza, of course mi nimemfuatilia kutoka mkianza na hadi mmefika place wenye mnaweza ona car, na sijua si rahisi kwanza ikizingatia ni time kidogo, ni time span ya less than a year, we can say. I don't know, how do you feel moving from something to owning such a car, which is very nice, by the way?
I feel humbled. It's very humbling, by the way. And it has taken God's grace to get this far. Because unajua si mambo ya kawaida. There are people who say I'm lucky, but me personally I say I'm blessed. I'm not lucky, I'm blessed. So it has taken like less than a year. Actually, there are other things that we own zenye bado hatujaweka kwa mtandao. Unajua, like a car we can put online so that people can get encouraged, but there are other materials like lands and everything that maybe we don't put online. But what I can say is I feel so nice. It's a humbling experience. I'm actually yet to believe it. Bado siamini. Naona kama ni ndoto, because I remember when we were starting this journey, I was very sick, by the way. By the time tulikuwa tunaanza, I was 40 kgs. Imagine. I was 40 kgs by the time we were getting online. That's why when you see my videos hizo za kitambo, utaona nakaa mdogo sana, nakaa tu siyuko sawa. I was battling ulcers and there were so many things that would have made us stop at that point, 'cause ulikuwa unapata mtu anaweza akacomment akakwambia, "Mbona wewe hukuli?" And yet unajua enyewe mi niko sawa, mimi nakula, but I'm battling something. So it has taken God's grace, me getting healed and also getting a partner who we can work together. Tumepitia bidii and we're somewhere right now. So I can say I feel so nice.
Yo, Mungai, Mutembei TV hapa hivi. Tunafahamu ya kwamba Trevor amekuwa jamaa wa nguvu na amekuwa akikusupport sana. Mlikuwa vile mlianza safari yenu. Maybe uko na kitu maybe unaweza mwambia leo, maybe congratulate ama kitu yoyote.
Na nyota hizi mic zinashika kweli? Okay. What I would say is thank you so, so much to him for being very supportive. He has been so supportive. Unajua, apart from watu kufeel like I don't appreciate him enough. Unajua tu online kuna kwanga tu na vituko. Sijui mbona yako behind the camera. There's so many stories. But I feel like getting someone who can be willing to work at their place. Yeah, yani wewe uko tu sawa, mimi this is my place, this is my space, let me work here and then you work there. It's very hard. And he has made things easier for the brand. That's why we've been able to get here.
And what I would tell him is a big thank you, and I love him so, so much. To continue being supportive, aendelee kunisupport na pia mimi niendelee kumsupport, and to stop being a complainer. He complains a lot.
What about you, Trevor?
Mi nina vitu mingi sana za kumwambia. But first of all, namshukuru sana kuweka in mind like dream yangu. Tukianza by the stuff yetu ilikuwa kama joke. Kitu siwezi sahau kabisa ni siku ya kwanza kabisa tulienda kwa street kushoot. Hatukushoot kitu hiyo siku. Tulisumbuana the whole day. Hatukushoot hata one minute. Tulikuwa tunajaribu, ah, hiyo hapana, tunatoa. Tunajaribu, tunatoa. So mi nilifeel like after hiyo day hatarudi. By the way, ilikuwaje hadi tukaendelea?
Si tuliendelea tu.
Juu hiyo day tulikuwa tumekasirikiana. Nilikuwa na feel nikawa huyu hawezi fanya vile nataka. Juu already mimi nilikuwa nimefanya fanya hizo stuffs. So nilikuwa najua the right way ya kufanya. So nilikuwa naenda na watch vitu amefanya back, nasikiza the same point nimwambia usiseme hivi ndio amesema. So nikafikiria atafanyaje. I don't know vile ili happen until tukaanza kufanya. Every day alikuwa na grow. Hadi saizi nikiwatch video zetu za kitambo huwa siwezi watch. Juu na feel ni kama si yeye. So inamaanisha hiyo ni growth, eh? Na nakubali sana, namshukuru sana for that.